Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Simba imemtambulisha rasmi Uwayezu Francis Regis kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Imani Kajula ambaye aliomba kutoendelea na mkataba wake. Regis amewahi kuwa mtendaji mkuu wa chama cha mpira wa miguu nchini Rwanda na pia makamu wa rais wa klabu hiyo ya APR huko nchini Rwanda. Na kulingana na kanuni za shirikisho la mpira nchini TFF, kiwanja kwa ajili ya kuchezea mechi za ligi kuu NBC Premier League kinatakiwa kuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki angalau 3,000 kwenda juu. Pia kombe la Ngao ya Jamii nchini Tanzania limeanzishwa mwaka 2001 na klabu ya Simba ndiyo timu vinara kwa kulishinda kombe hilo mara 10, wakifuatiwa na watani wao Yanga walioshinda kombe hilo mara 8. Yanga pia akiwa ndio bingwa wa kombe la Ngao ya Jamii msimu huu wa 2024-25, ambapo pazia la ligi kuu Tanzania bara limefunguliwa rasmi kufuatia kuichapa Azam kwa magoli 4-1 kwenye mchezo huo wa fainali. Simba wao wakishika nafasi ya tatu kwenye kombe hilo la Ngao ya Jamii baada ya kuifunga Coastal Union kwa goli 1-0. Aliyekuwa rais wa muda mrefu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Issa Hayatou ambaye ni raia wa Kameruni amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Hayatou alikuwa rais wa muhimili huo kuanzia mwaka 1988 hadi alipoondoka madarakani mwaka 2017, huku akihudumu kwa muda mfupi kama kaimu rais wa FIFA mwaka 2015 na mwaka 2016 baada ya Sepp Blatter kusimamishwa kazi. Apumzike kwa amani mwanamichezo mwenzetu. Na rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi alitangaza mapumziko ya nusu siku kusherehekea ushindi wa Letsile Tebogo mwenye umri wa miaka 21 baada ya kutoa medali ya kwanza ya dhahabu ya Olimpiki nchini humo kwa kushinda mbio za mita 200 jijini Paris huko nchini Ufaransa. Tebogo aliwashinda wanariadha wa Marekani Kenny Bednarek na Noah Lyles na kuwa Mwafrika wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika historia ya Olimpiki nchini humo. Na vilevile Rais Samia Suluhu Hassan alitoa milioni 50 kwa ajili ya maandalizi ya tamasha la Pamba Day lililofanyika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Aidha, Rais Samia ametoa shilingi milioni 10 kama zawadi na hamasa kwa klabu ya Pamba Jiji ambayo imerejea tena ligi kuu Tanzania bara tangu iliposhuka daraja mwaka 2001. Na kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameshinda tuzo ya kocha bora wa ligi kuu msimu huu wa 2023-24 ulioisha katika tuzo zilizotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na kiungo Stephane Aziz Ki ndiye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu NBC Premier League yaani MVP msimu wa 2023-24. Naye mshambuliaji wa Spurs Richarlison akiongelea kuhusu kuelekea ligi kuu Saudi Arabia anasema kiasi cha fedha ni kikubwa, lakini ndoto zangu ni kubwa zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.